Baleke alitumia miezi miwili tu kutia chuma 8, afu unamuondoa. Mpaka leo hujapata mtu miezi 4 kufikisha goli 8. Anahangaika Chama tu, itokee penalti, itokee faulo, abutue. Kama ile na Azam kabutua ile faulo, sio mipigo yake ile.
Fanyeje?
Kabutua, sio faulo zake Chama zile.
Mm.
Sema kwa uwezo alionao na klasi yake, akasema ngoja nitafute alama hapa tusifedheheke.
Mm.
Au ile goli alofunga dhidi ya JKT Tanzania pale Samuel.
Mm.
Katumia tu fadhila zake. Anaifadhili Simba sasa hivi. Anatoa cha ziada.
Chama naifadhili.
Anaifadhili. Chama tulitaka baadhi ya mashabiki, wadau na watu wengine wachambuzi walisema aondoke. Hana nidhamu, anaikosea Simba. Au hizo kauli hazikuwa zipo jamani?
Zipo.
Wachambuzi hatukushauri hilo.
Zipo.
Sasa yameisha, hajaisha yalisha.
Yalishi.
Nani amemwomba samani mwenzie?
Sio.
Eh? Kumbe unayo taarifa?
Kesi, kipi ambacho kinaifanya Yanga Afrika hii ya misimu mitatu hii iwe bora zaidi? Ni kipi ambacho kinaifanya Simba izidiwe na Yanga?
Nilikwambia mwanzo neno structure, ukashtuka.
Structure.
Structure tena kwenye mpira lazima kuwe na muundo.
Mm.
Pale kuna engineer. Kwa hiyo nilivyokutajia structure, akili yako ikaenda kwenye physics huko PCM huko.
PCM.
Yupo engineer pale kachora, kauliza hao wamepatia wapi? Wamepatia hapa. Kamuita Senzo, hebu Senzo njoo. Hao walichoraje hii?
Mm.
Walichora hivi. Okay. Kwa hiyo mimi nifanyeje? Wataalamu zaidi wa hii mfumo huu wanaotumia, naenda Spain, kaenda Spain. La Liga kule.
Mm.
Akasoma, wakaungana na ile klabu ile, ilikuwa sijui klabu gani, sijui Betis, sijui Betis, sitaki hata kukumbuka. Lakini kuna klabu walifunga nao urafiki, sawa?
Mm. Yeah, of course.
Akarudi hapa akamwambia jamani, mimi sasa kama wafadhili sasa tuelekeeni kwenye transformation.
Mm.
Transformation yetu itaenda 1 2 3. Kwanza uwazi zaidi.
Mm.
Wakaweka uwazi, bwana tutapita humu, tutapita humu, na mchoro huu unatakiwa wawekezaji idadi hii, hii na hii na hii. Tafuta sponsor tutaweka pale. So kila siku unaweka nazi, mara unatoka huku unaweka sijui sabuni, unatoka huku unaweka energy drink, unabadilisha wawekezaji hata kama wako chini yako lakini ni makampuni.
Mm.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mchoro utaenda hivi.
Sawa sawa.
Tunafanyaje? Tupite kwenye hatua ya uchaguzi. Uchaguzi unapitaje? Bwana mimi nataka nikae kwenye wenyekiti.
Mm.
Nikikaa kwenye wenyekiti inakuwa rahisi ku oversee, ku control mfumo ukoje, president katika mfumo wao.
Mm.
Wameenda wameweka, nataka watu wangu mimi nitakaweza kufanya nao kazi, ambao naamini kupitia structure hii, si ndio?
Mm.
Tutafikia strategy tulionayo. Ni hii hapa. Wapi tunaanzia? Tuanzie hapa. Unaanzia kwenye nini? Kwenye masoko. Mpira ameucheza na anaujua.
Mm. Engineer huyo huyo.
Try again na Mangungu wawe wawili, mmoja anawafunga hata 10 peke yake.
Eh?
Football analijua, amelicheza vizuri kwenye timu ya chuo cha CBE.
Mm.
Engineer alikuwa midfield.
Kwa anaendesha kitu ambacho anakijua.
Unaijua timu ya chuo ya CBE wewe, uwezo wake?
Sijui.
Uliza vizuri, fuatilia.
Mm.
Wanapiga soka, wanapiga basketball. Vyuo viko hivi, kuna CBE na AFM. Huwa wanakuwa bora sana kwenye mashindano ya chuo.
Sawa sawa.
Unaelewa vizuri eh?
Mm.
Alikuwa midfield pale. Na rafiki yake Humphrey yuko Mbeya. Sisi tunamuita Maziwa kwenye basketball.
Mm.
Bora sana. Kwa hiyo akatafuta kwenye masoko, ninatafuta kina nani watu wazuri, watu wazuri kina nani, ngoja nitafute watu. Katafuta watu nafanya nao kazi. Bwana, klabu gani kutoka ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati uliofanya vizuri? TP Mazembe, kamlete pale na niliu. Yule nani yule? CEO wa Yanga.
Yo ya ndio msingi.
Andy Mtine. Kamlete Mtine. Ba Mtine, tunapitaje mipango kwa Afrika? Tunapitia huko, basi. Ndani ya miaka miwili tu kachaguliwa kuwa mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika. Si wanaona kwani Try again na Mangungu wameanza leo kazi Simba?
Mafanikio haya. Hapana.
Mbona hawaje kupewa hata kwenye kikao?
Mm?
Hivyo nafikiri watu hawana waoni, FIFA wanaona, CAF wanaona.
Mm.
FIFA wanaona, CAF wanaona.
Takuwa.
Kwani kabla ya interview ya Hersi aliyoifanya, kwani viongozi waje kwenda kule Al Ahly?
Ushai.
Mbona ya Hersi ili click? Kwa nini ili trend ya kwake?
Walifanya maelezo. Mm?
Kwa nini interview yake ili trend?
Sijui.
Kuna mtu hapa kiongozi ashafanya interview ikaenda wazi live Super Sports.
Hapana.
Hersi kafanyiwa hajafanyiwa mwaka jana?
Kafanyiwa.
Alivyoenda na Marumo kule.
Mm.
Kwani hatujaenda kule na Kaizer Chiefs Orlando? Tumecheza.